Wa West TV.
Na mtazamaji wa West TV, aliyeko mbele yetu ni Davis Simba. Huyu anazo za ndani ndani kabisa kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na tunavyojua kwa sasa kocha Robertinho alipewa mkono wa kwaheri, lakini mrithi wa kocha Robertinho hajatambulika mpaka sasa. Davis Simba anakwenda kutupa tetesi za ndani kabisa kumuhusu PITSO MOSIMANE ambaye kwa sasa ni free agent, yani kocha ambaye yuko huru, hana timu yoyote, naye pia anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini pia yupo Didier Gomes Da Rosa naye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini pia Benchikha huyu aliyowapa klabu ya USM Alger ubingwa msimu uliopita mbele ya klabu ya Yanga. Lakini siku ya leo tunakwenda kumgusia kidogo PITSO MOSIMANE, namna ambavyo anaweza kasaidia klabu ya Simba, namna ambavyo anaweza katua ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Huyu hapa Davis Simba kwa yale machache aliyotuandalia siku ya leo. Bwana Davis Simba, inakuwaje?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa.
Kwema kwema ndugu yangu.
Bana, tupe za ndani ndani bwana kumhusu PITSO MOSIMANE kujiunga na klabu ya Simba.
Bwana, kama tunavyosikia tetesi zinasema raia huyu wa South Africa ni amekuwa kocha bora sana barani Afrika.
South Africa.
Ukizingatia pia naye ni Mwafrika huyu. Kwa amekuwa ni kocha bora sana, amepita klabu mbalimbali ambazo ni kubwa sana barani Afrika na zimefanya mambo makubwa sana barani Afrika.
Ndio.
Kwa sababu uki review historia aliwahi kupita pale Mamelodi.
Mamelodi Sundowns
Ameifundisha Mamelodi kwa mafanikio makubwa sana. Tunakumbuka kipindi hicho Mamelodi amechukua ubingwa wa kafu, pia akachukua na ligi ya ndani chini ya PITSO MOSIMANE huyu tunamzungumzia hapa kwamba anatarajiwa kujiunga na klabu ya Simba ya Tanzania.
Akiwa kocha huru mpaka sasa.
Akiwa kocha huru mpaka sasa. Kwa hiyo ameipa mafanikio makubwa sana Mamelodi Sundowns pale. Pia alivyotoka pale akaenda timu ya Misri Al Ahly. Hawa nao amewashikilia kwa muda, lakini pia amewapa mafanikio makubwa sana. Timu ya Al Ahly wamefanya mambo makubwa wakiwa na kocha huyu PITSO MOSIMANE. Tunakumbuka walichukua ubingwa wa ndani wakati huo huo msimu mmoja pia wakachukua na michuano ya kafu pia wakawa ni mabingwa. Kwa hiyo tumeona amekuwa ni kocha mwenye CV kubwa sana, lakini pia kocha mwenye mbinu, kwa sababu ni ngumu sana kuchukua ligi ya ndani afu pia ukachukua na kafu. Inakuwa ni ngumu. Tunaona makocha wachache wamefanya mafanikio kama hayo. Kwa hiyo nadhani Simba wakimpata kocha huyu watakuwa wamempata kocha bora zaidi. Tukiangalia na kipindi ambacho wanapitia sasa hivi Simba kimekuwa ni kipindi kigumu sana kwao. Game nyingi wameruhusu magoli, japokuwa wanashinda lakini pia wanakuwa wanaruhusu magoli mengi zaidi. Pia game nyingine nyingi wametoa sare. Ukizingatia sana hii michuano ya CAF mpaka wanafika hatua ya makundi, wamekuwa wakitoa sare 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 nje ndani. Umeona? Kwa hiyo Simba nadhani watakuwa wanahitaji kocha bora zaidi, na kama watampata huyu PITSO MOSIMANE basi itakuwa ni wamelamba dume, sio galasa. Kwa hiyo nadhani PITSO MOSIMANE ni kocha bora sana, na kwa sasa tunajua ni free agent huyo, kwa sababu alivyotoka Afrika kaenda Sudani kafundisha nchi za Uarabuni kule.
Na moja kwa moja kwa namna ambavyo PITSO MOSIMANE unaambiwa kwa sasa ni ghali sana. Anapokuja kwenye timu yako anakuja na benchi lake la ufundi. Unafikiri Simba wanaweza kalimudu hilo?
Kila kitu kinawezekana kwa sababu mimi nadhani ni maongezi tu baina ya pande zote mbili na kufikia makubaliano. Nadhani Simba pia imekuwa ni timu ambayo imepanda kwa kiasi fulani kwenye namna ya uwekezaji. Tunajua kila msimu timu inatoka chini inapanda juu kwenye uwekezaji. Watu wanazidi kuwekeza hela nyingi zaidi, fedha nyingi zinawekezwa. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni ngumu zaidi kumchukua kocha huyu wa viwango kabisa. Ni jambo tu la kuwasiliana pande zote mbili na kukubaliana, basi kila kitu kinawezekana.
Lakini pia tuambie neno la mwisho bwana, unawaambia nini mashabiki wa Simba kwa sasa? Inaonekana kabisa kama kuna mgawanyiko. Wapo wanawataka baadhi ya viongozi kama kina Try Again waondoke, wengine kina Mangungu, wengine wanasema hao viongozi kikatiba bado wapo Simba na inabidi waendelee kuwa Simba.
Mimi nadhani mashabiki waendelee kuwa wavumilivu tu, kwa sababu tunajua hakuna timu ambayo inafanya vyema misimu yote. Kila timu lazima inakuwa inafanya vizuri, lakini kuna muda kunakuwa kuna changanyikeni zinatokea, basi ina drop. Kwa hiyo Simba sasa hivi tunajua haipo katika kipindi kizuri, lakini mashabiki wao wavumilivu, kwa sababu siku zote kuna msemo pia unasema mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo mimi nadhani mashabiki wa Simba watakula mbivu siku zijazo, siku za karibuni. Mimi nadhani Simba sasa hivi wamekaa, viongozi pia wamekaa, wanaandaa kitu bora zaidi, kwa sababu tunajua sasa hivi tupo kwenye michuano ya kafu pia na ligi ya NBC pia tunaitaka.
Msimu huu pia tuwe mabingwa kote kote. Kwa hiyo nadhani mashabiki waendelee kuwa wavumilivu, mambo mazuri yanakuja.
Na kwa namna ambavyo ligi imeendelea mpaka sasa hizi, Simba amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Yanga, lakini amedraw dhidi ya Namungo. Unaiona wapi sasa ile taswira ya Simba kuelekea kugombania ubingwa wa NBC?
Kwa sasa hivi tukiangalia bado tupo raundi ya kwanza hii. Kwa hiyo nadhani bado tuna game nyingi za kujiuliza. Kupoteza game moja na kudraw game moja bado sio mbaya kiivo kwa Simba, ila nadhani wakati mzuri unakuja. Game zimebaki nyingi sana, bado kuna mzunguko wa pili. Nadhani pia wachezaji waendelee kuwa na spirit, lakini pia uongozi pia ufanye kitu ambacho ni bora zaidi ili kuhakikisha msimu huu tunafanya vizuri na tunaondoka na ubingwa. Ubingwa wa NBC, pia ikiwezekana tuchukue hata kafu, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiishia robo finali. Kwa nini robo finali? Mimi nadhani pia viongozi wafanye uchunguzi wa kina sana kuangalia, je, ni kocha gani atakuwa ni bora mpaka kutufikisha huko kuchukua vikombe vyote, kombe la ndani na kombe la kafu. Na kama tulivyotoka kusema, Pitso Mosimane akiwa na timu mbili hizo alizowahi kupita nazo, Mamelodi Sundowns ya pale South Africa, lakini pia na Al Ahly ya pale Misri. Amechukua ligi ya ndani, lakini pia amechukua michuano ya CAF. Kwa hiyo nadhani akitua Simba pia itakuwa vivyo hivyo kama ilivyo kawaida yake. Tutachukua ligi ya ndani, lakini pia tutachukua michuano ya CAF. Ni hivyo.
Mwisho kabisa msimu huu tunaona Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, Jean Baleke ambao msimu uliopita walikuwa na viwango vya juu sana, msimu huu kama vimeshuka. Unafikiri shida ni nini ndani ya klabu ya Simba kwa baadhi ya wachezaji viwango vyao kushuka?
Mimi nadhani shida unaweza ukaangalia ukaona kwamba mchezaji ana shida, lakini kumbe sio shida. Inaweza ikawa pia hata kwenye uongozi, kwa sababu tumeona kumekuwa kuna changanyikeni nyingi, lawama pia zinapelekwa sana kwa viongozi kwamba viongozi kuna mambo ambayo wanakosea katika timu. Kwa hiyo inaweza ikapelekea pia hata wachezaji kutokuwa na spirit ya timu. Na ndio maana unakuta sometimes viwango vinashuka vya wachezaji. Chama huyu wa sasa hivi sio Chama tunamjua msimu uliopita. Saido Ntibazonkiza aliibuka kuwa kidedea wa magoli msimu uliopita, alikuwa ni mfungaji bora huyu. Lakini sasa hivi tunaona maendeleo yake kama sio mazuri tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo pia unakuta kwenye timu kama timu kunakuwa hamna chemistry ya timu. Kwa hiyo kukosa kwa chemistry ya timu pia mchezaji mmoja mmoja performance yake inakuwa inaathiriwa, umeona? Kwa hiyo pale Saido Ntibazonkiza hatuwezi tukasema atacheza vizuri kama hamna chemistry ya timu. Lazima kuwa kuna chemistry ya timu. Lazima kuwa kuna muunganiko wa timu. Lakini ukiangalia sasa hivi Simba hamna muunganiko wa timu pale, ndio maana unakuta game nyingi tumekuwa tunaruhusu magoli, lakini pia tumekuwa tunatafuta ushindi kwa shida sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo tatizo kubwa lililopo pale Simba nadhani ni kukosa muunganiko wa timu. Timu haina muunganiko mpaka sasa.
Chini ya Suleiman Matola pamoja na Kadena, unaiona wapi Simba?
Nadhani inaweza ikapiga hatua fulani, kwa sababu Matola tunajua alishawahi kuwa ameishikilia Simba kwa msimu uliopita. Na tunaona alifanya vizuri akiwa na Simba. Kwa hiyo siwezi kumtabiria mabaya au siwezi kuitabiria Simba mabaya ikiwa chini ya Matola. Mimi naweza nikasema pia Matola ni kocha mzuri, kwa sababu pia ni kocha mzawa, amefanya mambo makubwa pale Simba. Nadhani pia ataendelea kufanya mambo makubwa, lakini yote tuendelee kuiombea Simba yetu.
Unashuka sana.